Hapa ninataka nikupe sheria tatu za fedha ambazo zinaweza zikakuletea mafanikio ya kifedha. Na tunapozungumzia sheria ni utaratibu ambao unaweza kusaidia wewe ambaye unafanya kazi, wewe ambaye unatafuta fedha, unapoipata fedha uweze kuizalisha, lakini pia iweze kuleta matunda kwenye maisha yako ya kikazi, maisha yako ya kibiashara, ili uweze kuona maendeleo. Mara nyingi watu tunafanya kazi, mara nyingi watu tunapata fedha nyingi, na ukija kuhesabu pesa ambayo umeipata hata kwa huu mwaka mzima au kufika katika kipindi hiki cha mwaka, utakuja kugundua kwamba umepata fedha nyingi sana, lakini ukija kuangalia inawezekana kuna kitu kikubwa ambacho umekifanya. Sasa ninakupa sheria tatu ambazo zinaweza kukusaidia kwenye maisha yako ya kifedha. Inawezekana hizi sheria tatu haujawahi kukutana nazo au haukuwahi kufundishwa shuleni, lakini hizi zinaweza kukusaidia uweze kuwa na mafanikio makubwa ya kifedha. Sheria ya kwanza ambayo ni ya msingi sana na uweze kuifuata ni sheria ya kutengeneza fedha. Sheria ya kutengeneza fedha. Ili uweze kuwa na fedha, ili uweze kuwa na utele katika fedha, ni lazima kitu cha kwanza uweze kutengeneza fedha. Na tunapozungumzia kutengeneza fedha, jambo la kwanza la msingi ni lazima utengeneze mkondo wa uhakika wa kipato. Na kama una mkondo wa uhakika wa kipato, mara nyingi kipato chako kitakuwa ni kile cha kulegalega na utaweza kutengeneza fedha ya uhakika. Kama unatamani baadaye kuwa ni mtu ambaye una mafanikio makubwa ya kifedha, ni lazima jambo la kwanza uweze kutengeneza fedha kupitia mkondo wa uhakika wa kifedha. Inawezekana ikawa ni ajira ya kudumu, labda kama ajira ya serikalini au kama ni kwenye kampuni na mashirika binafsi, basi uweze kupata mkataba ambao unaweza kukusaidia wewe kuweza kulipwa mshahara mzuri na mkubwa ambao ni wa muda mrefu, ili uweze kutengeneza fedha ya uhakika. Lakini pia kama ni kwenye eneo la kazi, kama inahitajika uweze kutengeneza labda connection, watu wengi wakufahamu kwenye eneo la kazi, au kama inahitajika uweze kutengeneza jina, tunasema brandi, basi ni jambo la uhakika sana ili wewe uweze kuwa na chanzo cha uhakika cha kipato. Kwa hiyo ni lazima ufikirie ni namna gani unaweza ukatengeneza fedha. Na tunapozungumzia namna ya kutengeneza fedha, namna ya kuomba au kuomba watu pesa waweze kukusaidia, hiyo sio kitu ambacho kinaingia kwenye kutengeneza fedha. Kuna watu wao wanadhani kwamba unaweza ukatengeneza pesa nyingi sana kwa kuwaomba watu au kwa kuwaibia watu. Hicho sio kitu ambacho unaweza ukatengeneza fedha. Jambo la uhakika ni kutumia ujuzi, ni kutumia kipaji, ni kutumia passion na uwezo ambao wewe uko nao pamoja na taaluma kuweza kutengeneza fedha. Sasa ukishapata mkondo wa uhakika wa kipato, basi kuna jambo jingine ambalo ni la msingi sana linaweza kukusaidia wewe kutengeneza fedha, na penyewe ni kupitia wewe kutoa thamani. Watu hawakulipi kwa sababu ya muda ambao umeutumia kufanya kazi. Watu wanakulipa kulingana na thamani ambayo umeitoa kwenye eneo la kazi. Kama umeajiriwa au umepewa kazi ya watu kufanya, au unatumia kipaji au ujuzi ambao uko nao, watu wanakulipa kulingana na thamani ambayo wewe unaitoa kupitia ile kazi ambayo unaifanya. Sasa wewe kama unatoa thamani ndogo au kama matokeo ya kazi ambayo unafanya ni madogo, basi watu pia hata kipato ambacho watakulipa kitakuwa ni kidogo sana. Siku zote thamani inatengenezwa kwa ubora au matokeo ambayo wewe unayatoa kupitia ile kazi. Kwa hiyo wakati unafikiria kuweza kutengeneza kiwango kikubwa cha kifedha, ni lazima ufikirie namna ambavyo unaweza ukatoa thamani kubwa. Ndio maana MC wanaweza wakawa wengi kwenye sekta, lakini kuna MC ambao wanalipwa kipato cha juu sana, hata mara 10 ya mtu ambaye anaanza au mara 10 ya mtu ambaye bado hajajenga jina. Kwa hiyo ni lazima ufikirie ni namna gani ambavyo unaweza ukatoa thamani kubwa ili watu waweze kukulipa pesa nyingi kupitia hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo ndio sheria ya kwanza kuweza kutengeneza fedha. Sheria ya pili ambayo ni ya msingi ya fedha ni sheria ya kuweza kutunza fedha au kuweka akiba. Na mara nyingi tunapozungumzia kuweka akiba, hapa tunazungumzia kuwa na nidhamu ya fedha. Kama unatengeneza fedha lakini hauwezi kuweka akiba, maana yake ni kwamba kila ambacho kinaingia ndio kitu ambacho kitatoka. Na mara nyingi ukija kuangalia kama kitu ambacho kinaingia ndio kitu ambacho kinatoka, ina maana yake ni kwamba unatumia pesa pasipokuwa na mpangilio au unatumia pesa pasipo kuizalisha. Nidhamu ya fedha, hatua ya kwanza kabisa kutengeneza nidhamu ya fedha huwa ni kupitia kuweka akiba. Kama Hauweki akiba, maana yake ni kwamba hautoweza baadaye kufanya uwekezaji pamoja na kuzalisha fedha. Na mara nyingi tunapokuwa tunazungumzia kuweka akiba, watu wengi wanadhani kwamba ni kuwa bahili au ni kujibana. Akiba itakusaidia kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa sababu baadaye panaweza kutokea emergency au baadaye unaweza ukataka kuanza kuizalisha ile pesa, kwa ni lazima uweke akiba. Kuna msemo wa Kiingereza mzuri sana ambao mimi ninaupenda kuhusiana na kuweka akiba. Unasema save money now will save you later. Unaweka akiba sasa hivi ili iweze kukusaidia baadaye. Na kama unaona kwamba kuweka akiba inaweza ikawa ni kazi, nikwambie unaweza ukawa unatenga 10% tu ya kipato chako unaweka kwenye akiba, mfuko wako wa akiba. 10% ikoje? Kama mshahara wako au kama kipato chako ni shilingi 100,000, basi unatenga shilingi 10,000 tu kwa ajili ya kuweka akiba. Kama kipato chako ni shilingi 500,000, unatenga shilingi 50,000 tu kwa ajili ya akiba. Unaweza ukaangalia kwamba ni kiwango kidogo tu ambacho kinaweza kawa kunakusaidia kuweka akiba kwa muda mrefu, ambayo inaweza kukusaidia kupata pesa nyingi sana kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Kama kipato chako ni milioni 1, basi unatenga angalau shilingi 100,000 kwa ajili ya kuweka akiba. Na ili akiba isikutese, kuna mbinu ambayo ni nzuri kabisa unaweza ukaifanya ili akiba isiweze kukutesa au ukaona kwamba unajitesa. Zile akiba zako ziandikie malengo. Kwa mfano, unaweza ukaweka akiba alafu hiyo akiba ukaipa majina. Kwa mfano, unasema kwamba mimi 10% ambayo nitakuwa naitenga kwenye pesa zangu itakuwa ni baadaye kwa ajili ya kuja kuwekeza kwenye viwanja, au 10% ya kipato ambacho nakipata sasa hivi ninaweka akiba ili baadaye niweze kuanzisha biashara kubwa ya ndoto zangu. Au muda mwingine sio lazima ufanye uzalishaji, unaweza kusema mimi naweka akiba ili baadaye niweze kununua gari la ndoto zangu, kwa sababu magari mengi ambayo ni ya ndoto zako inawezekana ni bei kubwa, na kupata pesa ya uhakika ya mara moja inawezekana ikawa ni kazi. Kwa hiyo ili uweze kuweza kutimiza zile ndoto zako ni lazima uweze kuweka akiba. Jambo la mwisho au sheria ya mwisho ya kifedha ni kuweza kuzalisha fedha ambayo unaipata. Sasa watu wengi sana tukipata pesa watu wanakimbilia tu kwenye kutumia. Ni lazima ile pesa unapoipata uweke akiba, afu ukishatunza ile pesa au ukishaweka akiba lazima utumie kuzalisha. Na watu wengi huwa hawajui namna gani ambavyo wanaweza wakazalisha fedha zao. Kwa hiyo ili fedha iweze kuongezeka ni lazima uizalishe. Lakini pesa ikiingia 100,000 ukatunza hiyo 100,000 au ukatumia 100,000, maana yake kwamba maisha yako yote yatakuwa ni kipato cha shilingi 100,000. Lakini kama utakuwa unapata pesa shilingi 100,000 ukawa unatunza, baadaye ukaitumia hiyo pesa kuzalisha, hata kama kipato chako kilikuwa ni kidogo, ina maana unapoanza kuizalisha ile pesa basi kipato chako kitazidi kuongezeka na akiba yako ya kifedha itakuwa ni kubwa sana. Sasa unaweza ukajiuliza hii pesa unaizalishaje? Pesa kuna namna nyingi ambavyo unaweza ukaitumia katika kuizalisha. Jambo la kwanza, unaweza ukaitumia kuizalisha kupitia biashara. Unaweza ukafanya biashara mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia ukaweza kuongeza kipato chako cha kifedha. Unaponunua bidhaa ukauza bidhaa kwa bei ndogo ukauza kwa bei kubwa au bei ya soko, inakusaidia wewe kuweza kuongeza kipato chako. Au unapofanya biashara pia za huduma, labda kama unauza maarifa, unauza ujuzi au unauza au wewe kuna namna tu biashara ambayo unaifanya zile service, labda unafanya biashara kama agent, udalali au wakala wa makampuni mbalimbali, basi hiyo pia inaweza kusaidia wewe kuweza kuzalisha fedha kupitia biashara. Lakini pia unaweza ukazalisha pesa kupitia miradi mbalimbali. Inawezekana miradi ya mifugo pamoja na kilimo, labda kilimo cha mazao. Inawezekana pia ukafanya miradi mbalimbali na ambayo inaweza kusaidia wewe kuweza kutengeneza au kuzalisha fedha. Lakini pia unaweza ukanunua hisa za makampuni mbalimbali au bondi za serikali, ambapo kwa namna hiyo inaweza kusaidia wewe kuweza kuzalisha fedha. Lakini pia kuna vikoba siku hizi ambavyo ni vizuri kabisa, ambavyo kuna miradi ile ya pamoja. Kwa hiyo kupitia ile miradi ya pamoja unaweza ukaitumia ile miradi ya pamoja kuweza kuzalisha ile pesa ambayo uko nayo, au unaweza ukajiunga kwenye taasisi mbalimbali kama UTT AMIS ukanunua kule vipande hatifungani, mwisho wa siku ile pesa ambayo ulikuwa nayo ukaweza kuizalisha. Kwa hiyo ni lazima ufanye uwekezaji ambao unaweza kusaidia wewe kuzalisha fedha zako, ili zile pesa hata kama ni mshahara, hata kama ni kazi, yale mapato ambayo ulikuwa unayapata, ili baadaye ile pesa ambayo unaipata hata kama ni kidogo, ili uweze kuizalisha baadaye uweze kuwa na utele wa fedha. Kumbuka una save money sasa hivi, unatunza fedha sasa hivi ili baadaye iweze kukutunza, na sio kutembea na kile kile kipato siku zote za maisha yako. Unasema kwamba sasa hivi kipato ni cha chini, kwa ili baadaye uwe na kipato kikubwa ni lazima uzingatie Hizo sheria tatu za kifedha. Kwenye hizo sheria tatu, ni sheria gani ambayo sasa hivi unaifanya na ni sheria gani ambayo unatamani uifahamu vizuri zaidi ili mimi niweze kukusaidia? Unaweza ukaniandikia hapa comment ili niweze kujua ni kitu gani ambacho ninaweza nikakusaidia. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata videos nyingine ambazo zinaendelea. Be so good they can't ignore you.